Ngoma inafunguka, pana huyu dada yeye ametoka kulala na huyu kijana, na akishalala na kijana yeye anamlipa tu pesa. Baada ya kumaliza hamu zake dada, ndio hivyo tena, anapata zake buruda, anawalipa pesa vijana ambao amemchakata mbususu, alafu mambo yasiwe mengi sana, kila mmoja apite hivi. Dada ni bonge moja la tajiri, dada ana pesa mbaya mbovu, unaambiwa. Jina lake anaitwa Malani. Sasa kwa sababu bibia Malani ni bibia ambaye ana pesa kinoma, yani yeye hana time kabisa sijui na mapenzi mapenzi, hana time kabisa na mahaba mahaba. Akiwa na hamu tu anaingia tu mtaani anamtafuta kijana. Basi kijana anakuja kumshughulikia Malani, afu mama Malani akishamaliza hamu zake kila mmoja asepe kimpango wake. Wakati mama Malani yeye ni mshauri wa masuala ya ndoa. Sasa pana mshikaji mmoja jina lake anaitwa Oli, na mshikaji Oli yeye ni kijana fulani hivi mlokole, kasoma kwenye shule ya seminari, yani kijana fulani hivi kanyoka. Huyu kijana Oli yeye ni mlokole kabisa, na huyu mama ndio kashazimika kinoma kwa kijana, anataka kamchakate. Unaambiwa kinachotokea leo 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 kazi ipo, yani leo sio poa. Usikose kabisa kuutazama huu mzigo mzima full. Cha kwanza, embu subscribe channel na karibu kuitazama ngoma nzima.
Sisi tunakubali.
My nickname, mimi naitwa Roboti, na little name, come on, you know my name. Ebana, mimi naitwa Baraka na hii inaitwa Robotingwa TV. Make sure umebonyeza button ya like, lakini pia make sure umebonyeza button ya subscribe na bonyeza button ya kutauni on notification ili uwe wa kwanza kutazama recap mpya kila siku. Lakini pia dondosha comment yako hapo chini, niambie vipi, filamu ni unyama mingi sana ama filamu sio unyama mingi sana, na karibu kuitazama filamu.
Ngoma inaanza basi ni hapa ofisini. Pana huyu dada, yeye ni mshauri wa masuala ya mahusiano, lakini huyu dada yeye ni mwanasheria pia. Jina lake anaitwa Malani. Malani akiwa ofisini, kuna huyu mteja akawa anakuja akiwa na mke wake. Yaani hao wawili kila mmoja analalamika kinoma. Mme anasema mke wake amekuwa haeleweki kabisa. Yaani pale nyumbani mme hamuelewi kabisa mke wake. Basi na mke naye pia akawa anasema yaani huyu baba simuelewi kabisa. Sasa mshauri wa mahusiano ambaye amekuja kumtembelea ni huyu dada Molani. Molani akawa anasema, nyi kama muelewani, hebu kwanza shikaneni mikono ili nijue moja. Shikaneni mikono tafadhali. Wakati ubaba pamoja na mke wake hawaelewani kabisa, wakawa wanajikuta wanapigizana makelele kinoma. Yaani kila mmoja anamlaumu mwenzie tu kati ya huyu mwanamke pamoja na mume wake. Lakini mshauri dada Malani akawa anasema shikaneni mikono, wakati wawili wanagombana kinoma. Lakini ya wawili wakawa wanasema, mshauri wa mahusiano Malani, ngoja kwanza tukuulize, hivi wewe kwanza upo kwenye mahusiano kweli? Manake unatuamliaje tu kama hivi? Lakini mshauri Malani akawa anasema hapana, yeye hayupo kabisa kwenye mahusiano. Akawa anaulizwa basi hata ana mchumba, lakini dada Malani akawa anasema hana kabisa. Basi unaambiwa mama pamoja na mmewe wakawa wanaona hapana, ili kumbe wewe unatushauri si masuala ya mahusiano, wewe mwenyewe hauna hata mchumba, haupo kwenye mahusiano, eti unakuja kutushauri tushikane mikono. Mke wangu, hebu tuondoke hapa. Huyu mshauri mwenyewe hajui chochote kile kuhusiana na mapenzi wala mahusiano, eti anatushauri tushikane mikono wakati sisi tumekuja hapa tuelewani. Mke wangu, tuondoke kabisa. Kweli bana, mtu na mpenzi wake akawa anaondoka. Hudada Malani baadaye wateja wake kuondoka tu, kwanza kana kamata fegi ile anavuta moshi tu, unaambiwa manake mwenyewe hapa hana kabisa mahusiano, kutu ni kama zote, yani hapa alipo ana hamu ya dunia kama nzima. Basi anavyovuta sigara kuweka akili yake sawa, akawa anamtafuta moja kati ya kijana, anamuuliza usiku wa leo uko free, nataka uje unichakate mbususu, mimi nitakulipa pesa yako. Alafu baada ya kunichakata mbususu na kunitoa kutu, kila mmoja apite hivi, yani sitaki kabisa kugandana gandana, habari za kuleteana mahaba mimi sitaki kabisa, mimi nataka tu kumaliza mzangu nichakatwe mbususu, alafu habari za mapenzi mapenzi mimi sitaki kabisa. Kweli dada Malani leo kalala na huyu kijana. Basi majira ya asubuhi Malani kashachakatwa mbususu kinoma, unaambiwa yani kashamaliza mzake na sasa hivi amekuwa ni mwepesi kinoma. Sasa huyu kijana ambaye alikuwa anamchakata mbususu mama akanamwambia ile mama, kwani tusio kwenye mahusiano mimi na wewe? Nahitaji tu kwenye mahusiano, manake mimi na hisia kwelikweli na wewe. Lakini dada Malani akanamwambia kaka, sikia kaka, mimi sina habari na mapenzi mapenzi sasa hivi, kupotezeana muda tu. Kwa hiyo ondoka kabisa hapa ndani, mimi nishakulipa pesa yangu na wewe ushanichakata mbususu, kwa hiyo tusijuane, hebu toka nje huko. Kila mmoja akafanya mambo yake. Mahaba mahaba mimi sitaki kabisa, mimi nataka tu kuchakatwa mbususu, halafu kila mmoja apite hivi. Masaa yakasonga mbele, dada Malani akana kuja zake kazini. Hapa kazini ana rafiki yake wa karibu kwelikweli, jina lake anaitwa Muna. Ile akawa anapiga mastori tu, wanaulizana kila mmoja anaendeleaje, lakini kila mmoja akana mjibu mwenzie, mambo ni fresh kabisa. Dada Malani akawa anaondoka, anamwacha mfanyakazi mwenzie ofisini. Muna akiwa hapa ofisini akawa anashangaa kuna huyu mshikaji ndio kwa mara ya kwanza anakuja kuajiliwa hapa ofisini, na huyu mshikaji yeye amesoma kwenye shule ya seminari.
Yani mshikaji amesoma kwenye shule za kilokole na alikuwa anafanya kazi pia kwenye sehemu za kilokole. Yani mshikaji amenyoka kinoma, hana mambo mengi kabisa. Mshikaji jina lake anaitwa Oli. Mshikaji fulani hivi, yeye ana pigo za kilokole, hana mambo mengi kabisa, kuanzia unyoaji mpaka uvaaji, anavaa kichungaji chungaji kabisa. Sasa hivi ameamua kurejea hapa kazini kwa hiari kabisa. Basi dada Muna kana shangaa kinoma, anamwita Oli, Oli umeamua kurejea kazini kwa hiari? Basi dada Muna kana mkaribisha vizuri kwelikweli Oli. Oli akawa anasema ndio hivyo, yamekuja zake kufanya hapa kazi kwenye hii kampuni, na Oli ni ndugu yake mkubwa sana na Muna. Muna anamheshimu mshikaji Oli kama kaka. Sasa mara ghafla udada Malani akawa anakuja. Basi Muna akawa anamtambulisha kwamba mshikaji ambaye amekuja hapo ofisini jina lake anaitwa Oli, watakuwa wanafanya kazi pamoja kama kawaida ya udada Malani. Yeye akishaonaga vijana kama hawa huaga wanawapenda kwelikweli. Basi dada Malani tajiri akawa anasema amefurahia kwelikweli kukutana na Oli, manake ndio vitu vyake, yani anapendaga vijana kama hawa, anawaita wanamchakata, halafu baada ya kumaliza hamu zake mambo mengine baadaye. Basi ndio hivyo, dada Malani akawa anasema amefurahia kwelikweli kukutana na Oli. Sasa kitu ambacho dada Malani ajui, kumbe mshikaji Oli, huu mshikaji ni mlokole na amesoma kwenye shule za seminari, yani ni mshikaji ambaye amenyoka kinoma, na dada Malani ndio kashamtamani, manake ndio vitu vyake. Yani vijana kama hawa yeye anawanunua, anamchakata mbususu, yeye anaburudika, kila mmoja anasepa kimpango wake. Malani kashamtamani huyu kijana, unaambiwa leo leo kazi ipo. Baadaye Oli anakuja kurejea nyumbani kwa mama, anamwambia mama, yani kuna wasichana ni wakorofi kwelikweli kwenye hili jiji, yani mtu tumekutana tu mara moja, yani anichukuliaje sijui. Lakini mama yake na Oli ni kama vile hayuko sawa kiafya. Basi akawa anamwelekeza mtoto wake awe mtulivu tu, hata asiwe na mambo mengi. Kweli bana, Oli akawa anapiga stori na mama, yani kuna mabinti hapa Nigeria hawaeleweki kabisa. Oli anamwambia hivyo mama kwa sababu ni kijana ambaye kanyoka, amekulia kwenye shule za seminari, yani ni mlokole fulani hivi. Hapa alipo kumbe tayari ameshajichanganya kwa yule bibia Malani. Malani kashaluka na bwana mdogo, ndio maana Oli analalamika tu hapa kwa mama, yani kuna wasichana sijui wakoje wakoje tabia zao yani. Oli tayari kashajichanganya kwa bibia Malani, Malani kashaluka naye, mambo mengine baadaye. Sasa na huku ni upande wa pili kwa bibia Malani. Malani akawa anapiga stori na Muna. Muna anamuuliza Malani, kwa hiyo ina maana Malani utaendelea kuwa kwenye mahusiano na Oli? Lakini Malani kama kawaida yake akawa anajibu kwamba nilikuwa na mpango wa kuendelea kuwa kwenye mahusiano na Oli, lakini baada ya kulala naye nimegundua kwamba ni bwana mdogo ambaye yuko arrogant, yani ana kiburi hata haeleweki, halafu ni mkorofi kweli kweli. Lakini Muna akawa anasema namjua Oli, Oli ni kakaangu, mbona amenyoka tu. Ila Malani akawa anasema ngoja nikwambie kitu, Oli sio kaka yako, ni binamu yako yule, nimelala naye tu usiku mmoja, lakini ni mkorofi, halafu yuko arrogant kweli kweli, ana kiburi kama nini. Yani mimi nataka nichakate tuburudike mimi na yeye, yeye analeta kama pigo za kiburi kiburi, yani kama mlokole lokole hivi, yani kama hataki hataki. Yani rafiki yangu Muna simuelewi kabisa ndugu yako Oli, sijui namna gani vipi, ndio maana nimemshindwa mimi. Rafiki yake Muna kana muuliza Malani, ina maana umpendi kabisa Oli? Malani akana jibu, mimi hata sijui bana. Kweli ikani muda kidogo baadaye mshikaji Oli akana kuja kazini, maanake wote wanafanya kazi pamoja. Basi Oli akawa anamkaribisha udada Malani pamoja na udada ndugu yake Muna kwamba jioni wanakaribishwa nyumbani kwa kina Oli ili wakapate chakula pamoja. Basi kweli majira ya jioni akawa anaingia dada Malani wakiwa na Muna wakawa wanafunga safari mpaka nyumbani kwa kina Oli. Oli basi akawa anawakaribisha pa nyumbani, manake aliwaalika kula dina. Sasa kati ya Oli pamoja na udada Malani, dada Malani yeye alishamnunua huyu mshikaji Oli na wakatumiana usiku mmoja unaambiwa. Sasa dada Malani akiwa amekaribishwa hapa ndani, ile mshikaji anasari tayari kabisa kuwakaribisha wapate chakula cha jioni, lakini dada Malani simu yake ikawa inaita unaambiwa. Manake mshikaji Oli yesi mlokole, kwa hiyo ulokole mwingi ile, kabla hajapata chakula anaombea chakula nini, yani maombi maombi mengi ile. Wakati dada Malani Yesu vitu vyake kabisa hivi. Dada Malani ila kana jikuta anaanza kuitazama hii simu. Basi familia nzima ikawa na mshangaa tu, dada Malani vipi? Dada Malani akawa anaomba msamaha, jamani samahani. Yani dada Malani yaje tulia kabisa. Malani baada ya kuomba msamaha, mshikaji Oli akawa anasema poa, haina noma, ngoja nisali kwa mara ya pili ndio tupate dina. Lakini tena simu ya dada Malani ikawa inaita unaambiwa. Dada Malani akawa anasema jamani samahani, samahani, mimi natoka nje siwezi kupata tai dina. Yani Malani ni dada fulani hivi hajatulia, mambo ni mengi kweli kweli. Ile akawa anajikuta anagailisha dina na anatoka kabisa hapa ndani. Basi mshikaji Oli anashangaa tu, lakini huyu mzee wote wakawa wanamshangaa kinoma dada Malani, wanamwambia Oli, Oli wewe sali hafu si tupate dina. Kweli bana, baada ya kusali wakawa wanapata zao dina. Kumbe yule dada Malani baada ya kuondoka hapa akasahau simu yake nyingine. Manake dada Malani ana simu ya wateja na lakini pia ana simu ya maongezi ya kawaida. Dada Malani amesharejea zake hapa nyumbani. Yani dada yeye ana time kabisa na mwanaume unaambiwa. Yeye akitaka mwanaume anamuita, anamtumia, anamlipa pesa, halafu kila mmoja anapita hivi. Sasa akana shangaa mara ghafla mlango unagongwa, anakuja kufungua, kumbe ni huyu mshikaji Oli. Malani akawa anasema mimi nilijua Muna, kumbe niwe Oli. Basi mshikaji Oli akawa anasema umesahau simu yako moja pale nyumbani kabla hujapata dina na Ukaondoka, basi nimekuja kukurejeshea. Sasa mshikaji Oli anavyotazama hapa ndani vizuri, akana kuja kugundua kumbe dada Malani alikuwa anatazama mpira. Basi na mshikaji Oli mwenyewe waga anapenda kwelikweli mpira, huwezi kuamini, wakana anajikuta wanakaa pamoja hapa sebreni, wanaendelea kutazama mpira kati ya Oli pamoja na Malani. Sasa kinachokuja kutokea akiwa anatazama mpira, unaambiwa ilikuwa sio poa. Sasa kumbuka mshikaji Oli anapiga za kilokole na huyu dada Malani yeye anapenda kununua vijana kama hao mchakate afu anawalipa. Kilichotokea kati ya mlokole na huyu dada ilikuwa sio poa. Baadaye mshikaji Oli majira ya usiku mzito kwelikweli anakuja kurejea kwa mama. Mama anamtazama tu mwanae Oli. Oli mbona alienda kurejesha simu ya yule dada Malani lakini kachelewa kurudi kiasi hiki. Mama anamuuliza mtoto wake Oli, kila kitu kipo sawa kweli? Lakini Oli akawa anasema mama, kila kitu kipo sawa. Na Oli anashangaa tu, mbona mama mpaka sasa hivi majira ya usiku mzito kinoma bado haujalala? Lakini mama akawa anasema kila kitu kipo sawa tu, na ile akawa anamkumbatia mwanae, na ile mtoto wake Oli akawa anambembeleza kinoma mama kwamba mama, hebu nenda kapumzike chumbani. Kweli bana. Sasa mshikaji Oli baada ya kuzama hapa ndani chumbani kwake ili anasali na alale, lakini anavyosali akawa anakumbuka kile ambacho kimetokea kati yake na Malani. Alivyokuwa kwa Malani anakumbuka alivyokuwa anatazama mpira kama kuna tukio limetokea, yani kati ya Malani pamoja na Oli. Huwezi kuamini hawa wawili kumbe wamechakatana mbususu. Sasa mshikaji anavyosali hapa anakumbuka stakafili walai. Da, yani baada ya kusali maombi hapa mimi nakumbuka tena tulichofanya kati yangu mimi na Malani. Da, basi mshikaji Oli anawaza kinoma, unaambiwa. Sasa ikani siku ambayo inafuata ni hapa kazini, dada Malani amekuja zake kazini akiwa na Muna. Basi akawa anasimuliana kati ya Malani pamoja na Muna kile kilichotokea jana wakati mshikaji Oli amekuja kurejesha simu. Dada Malani anamsimulia Muna kila kitu ambacho kilitokea, wakawa wanapiga mastori kwelikweli hapa ndani. Na huko upande wa pili kwa mshikaji Oli, Oli akawa anafunga safari anakuja kwa mzee Fasa hapa kanisani. Sasa anataka kumueleza kile ambacho kilitokea, manake ni kama vile mshikaji Oli alifanya dhambi. Basi akawa anakuja kumueleza mzee hapa kwamba mzee, mimi nafikiria kwamba nimekosea, nafikiria kwamba nimetoka kwenye mstari, lakini huyu Faza akawa anamwambia ni sawa, sometimes shetani pia huwa anawajaribu watu, kwa hiyo Oli usiwaze kabisa. Sasa huko ni upande wa pili kwa dada Malani. Dada Malani kama kawaida yake, yani yeye hana time kabisa anakuwa na mpenzi. Yeye akiwa na hamu anakupigia tu simu, unakuja unamchakata, anakulipa pesa yako, kila mmoja apite hivi. Basi panao kijana anaitwa Chris, huwa anamnunuaga mara nyingi kweli. Leo Chris kaja akamchakata mbususu mama. Chris anambembeleza kwelikweli Malani kwamba Malani, tutaendelea kwa hivi mpaka lini? Yani mimi unanilipa na kuchakata, kila mmoja anapita hivi. Sasa sitoa kwenye mahusiano kabisa eti. Lakini mama Malani akawa anasema wewe usinizoee, mimi sina time kabisa na mapenzi, yananipotezea muda tu. Kwa hiyo wewe umeshanichakata na mimi nimeshakulipa chako, fanya uondoke, embu ondoka hapa ndani. Yani ndio tabia ya dada Malani. Dada si ana pesa mbaya mbovu, kwa hiyo mahusiano sio vitu vyake kabisa. Yani mapenzi mapenzi mahaba mahaba sio vitu ambavyo yeye anavitaka kabisa. Yani anachotaka ni kumaliza hamu tu, ndio hivyo tena. Kijana Chris akawa anaondoka kinyonge kinoma. Siku ambayo inafuata kama kawaida, Malani akawa anamsimulia rafiki yake Muna, yani kwamba tangu nimekuwa hivi na enjoy kinoma. Mimi sina time kabisa kubembelezana bembelezana na watu. Nikimisi namtafuta kijana namlipa, ananifanyia kile ambacho mimi ninataka. Hizo habari za kwanza kuulizana eti sijui Mai umekula, Mai uko wapi mpaka sasa hivi hujarudi majira ya usiku, yani dada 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 nyingi mimi sitaki. Mimi nataka tu namaliza hamu, kila mmoja anafanya mambo yake. Kwa hiyo maisha mengine yanaendelea. Basi wanapiga story, wanafurahia kwelikweli wenyewe. Na leo Malani basi akana mkaribisha rafiki yake Muna kwamba ukishatoka kazini basi njoo pale nyumbani na kualika wewe pamoja na Oli. Kweli bana. Baadaye baada ya kutoka kazini wote wakawa wanafunga safari mpaka kwa huyu dada Malani. Lakini Malani kati yake na Oli kama kuna kitu anafanya, ila dada Malani ndio hana time kabisa na mahusiano. Licha ya kwamba yeye ni mshauri wa mahusiano, lakini yeye mwenyewe kwa nyuma kumbe anafanya mambo ya ajabu kweli kweli. Siku ambayo inafuata Malani akiwa zake hapo ofisini, kuna wale wateja wake wanakuja, wanasema ndio hivyo, yani kwenye ndoa yao bado sasa hivi hawaelewani, yani kila mmoja amuelewi kabisa mwenzie. Sasa Malani baada ya kuwashauri akawa anasema niwaambieni kitu, peaneni talaka, manake kila baada ya mwezi nyinyi mnakuja hapa, ndoa yenu sijui inafanyaje, mambo ni mengi kweli kweli, peaneni talaka. Huyu mtu na mpenzi wake wakawa wanashangaa tu, huyu mshauri gani? Tumekuja kwake tupate ushauri, yeye anakuja kutushauri tuachane eti. Mke wangu, hebu tuondoke. Huyu mshauri huyu ana lake jambo. Huwezi kuamini kweli, mtu pamoja na mke wake wakawa wanaondoka, manake wanashindwa kabisa kumuelewa Malani. Malani akawa anaongea peke yake baada ya wateja kuondoka kwamba sasa wenyewe wanataka nini? Manake mimi wanaume siwaelewage kabisa. Mimi wanaume nawatumia tu na walipa pesa. Habari za kukaa naye kama mme, huo muda mimi sina kabisa. Sasa huko ni upande wa pili kwa mshikaji Oli. Oli kumbuka alilala na ule dada Malani. Oli ye kama kuna namna anamkumbuka kweli kweli dada Malani kile kipindi ambacho walilala wote na wakachakatana msusu. Sasa mshikaji akiwa analala anakumbuka tu hii kumbukumbu. Yaani ni kama mwamba anamisi kweli kweli Malani kwa sababu yeye kakulia kwenye shule za seminari, ulokole mwingi, kwa anaona jinsi ambavyo walivyokuwa wanafanya na bibi Malani, ile kitu ilikuwa ni dhambi ujue. Hii yote anaanza mshikaji Oli, anaona kabisa mbona kama ilikuwa ni dhambi, sijui nikatubu niende kwa pasta kule kanisani, manake sielewelewi ujue. Lakini kumbe Malani yeye akishalala na wewe Mara moja tu, kila mmoja afanye mambo yake. Hasa mshikaji Oli akanaona hamna shida, ngoja leo nikampitie dada Malani ili tuende zetu kanisani. Kweli bana, Oli kavaa kapendeza kinoma, anakuja kumpitia Malani ili waende zao kanisani. Ili anakuja kumwambia basi nimekuja kukupitia hapa ili tuende zetu kanisani. Lakini Malani dada yeye ana hamu, anakaa peke yake. Mara ghafla akaanza kumpelekea busu mshikaji. Yaani Malani kitu ambacho anataka yaani kumalizwa hamu tu. Hasa mshikaji akaa anasema sasa hivi tunaenda kanisani, ujue hatuwezi kufanya hivi hapa. Tunaenda kanisani, unataka tufanye hivi hapa nje, unaanza kunigeagea kisi. Mambo gani hayo? Unaambia basi mshikaji Oli akawa anaondoka kabisa. Malani anashangaa huyu vipi huyu? Kwani hataki tumalize hamu ndo tuende kanisani? Yeye anataka tuende kanisani tukiwa tunakutwa au? Mimi lengo langu lilikuwa zuri tu, tumalize hamu tuwe wepesi ndio tuingie kanisani kwenye ibada. Huyu vipi huyu? Da, sasa huko upande wa pili hiki kitu kinamchanganya kwelikweli mshikaji Oli. Amerejea hapa nyumbani anawaza tu. Akanamwambia mama, mama, hivi kwa nini ule msichana Malani yuko vile? Yaani ule msichana na mambo ya ajabu kwelikweli. Najaribu kumjali twende wote kanisani ila yeye anafanya vitu vya ajabu ajabu. Lakini mama yake na Oli ile akana tabasamu kinoma. Baada ya kusikia hizi taarifa, mama yake na Oli anajikuta anacheka tu. Oli anamuuliza mama, mama mimi nakwambia unaonisibu wewe unacheka. Mama nini shida? Mama anatabasamu tu naambiwa. Na ile mshikaji Oli akawa haelewi kabisa. Mimi namwambia mama yeye anacheka, basi Oli akawa anaondoka. Oli baada ya kuondoka, huwezi kuamini mama anakoleana damu unaambiwa. Mama yake na Oli kumbe kuna namna anaumwa. Sasa huko ni upande wa pili kwa dada Malani. Malani akana kuja kumsimulia Muna kwamba Muna, yani yule ndugu yako Oli ni wa ajabu kweli kweli. Jumapili eti alinipitia twende kanisani. Mimi nikaa nasema kabla tujaenda kanisani basi tutoane kwanza kutu, anichakate kidogo mbususu, ili tukiingia kanisani kusikiliza mahubiri ya mchungaji tusiwe tunaasa mambo mengine kabisa, tuwe wepesi. Lakini huwezi kuamini ndugu yako Oli akawa anaondoka, sijui alikasirika, wakati milango langu lilikuwa zuri tu. Malani akana msimulia kila kitu dada rafiki yake Muna. Na huko upande wa pili kwa mshikaji Oli, Oli akawa anafunga safari mpaka kwa fadha hapa kanisani. Oli anakuja kutubu hapa kwa fadha. Fadha, mimi nimefanya dhambi, nimekuja kujikuta natoka kwenye mstari. Basi fadha akawa anamuuliza shida nini? Oli akawa anajibu kwamba kati yake na moja kati ya msichana huenda kuna kitu ambacho anakifanya sio kizuri kabisa. Yaani ni kama wanachakatana mbususu wakati hawapo kabisa kwenye ndoa. Lakini mchungaji akawa anasema ni sawa, mwisho siku ni mwanaume na una hisia kabisa. Kwa hiyo hiyo sio dhambi. Kijana jiongeze, unakwama wapi? Ndio maana umeumbwa na hamu ili ufanye hilo tukio. Kwa hiyo ulichokifanya sio dhambi kabisa. Ingekuwa dhambi basi Mungu asingekuumba na hamu, wewe unajiongeza kijana. Oh, siku zikaendelea kusonga mbele. Sasa huku upande wa pili kwa dada Malani, leo ana hamu kinoma unaambiwa. Anampigia simu ile kijana aje kumchakata mbususu, kijana hapokei simu. Malani basi akawa anamtafuta mshikaji Oli. Oli naye pia hataki kabisa kuja hapa nyumbani kwa Malani. Manake Oli ameona kama hiki ambacho walikifanya na Malani ni kama vile walikuwa wanafanya dhambi. Oli yeye ni kijana mtulivu tu. Sasa dada Malani akawa anaona usintanie. Yaani leo nina hamu kama zote na hapa ndani sina mwanaume, kila mwanaume ambaye anampigia simu haji kabisa kunichakata. Malani akawa anafunga safari mpaka nyumbani kwa kina Oli. Anapokuja hapa nyumbani kwa kina Oli, Malani hataki mambo mengi, ile chap chap, anataka kusaula mambo yasiyo mengi. Mara ghafla hapa upande wa juu mama yake na Oli akawa anakuja. Basi da, Malani pamoja na Oli wakawa wanazuga ile tukio. Baadaye mama ameondoka. Malani akawa anamwambia Oli, Oli mimi nataka ujue. Oli una kwa wapi? Oli wewe unichakate tu fasta fasta, unajitia mlokole lokole, mimi nataka wewe unagoma nini? Wewe uhudhurii vikao vya wanaume au? Mimi nataka fasta fasta tu hapa sebuleni tu unaniunamisha chapu. Wewe una kwa mapi Oli? Lakini mshikaji Oli ile anagoma kabisa. Dada anashangaa tu, huyu Oli vipi huyu? Mimi nataka tu anichakate na mlipa chake, ana kwa mapi ubaba. Lakini wewe sikuamini Oli akawa anaondoka anagoma kabisa. Siku ambayo inafuata basi Malani kama kawaida zake yupo kazini, anaendelea kuwasaidia wateja kama mshauri wa mahusiano. Kumbe yeye mwenyewe hana kabisa mahusiano, anafanyaga mambo ya ajabu kweli kweli. Siku ambayo inafuata Malani akiwa hapa nyumbani, kuna huyu kijana ambaye huwa anamchakata kweli kweli mbususu Malani, mshikaji Chris. Basi akawa anakuja kumwambia Malani, Malani haupo kwenye mahusiano, wewe kazi yako huwa unaninunua tu, ukishanitumia hauna time na mimi. Kwa nini tusiwe kwenye mahusiano? Yaani utafute mwanaume wa kukaa naye kabisa. Lakini dada Malani akawa anagoma kabisa kwamba hataki vitu hivyo, na mshikaji Chris akae mbali kabisa. Yaani hataki kabisa kuwa na mwanaume wa kudumu naye huyu dada Malani. Sasa na huko ni upande wa pili kwa mshikaji Oli. Oli anakumbuka dada Malani alikuja hapa ndani akawa anamlazimisha mshikaji kwamba wafanye ile, lakini mshikaji akawa anagoma. Sasa mshikaji akawa anaona ni kama alifanya dhambi. Sasa mshikaji Oli akawa anampigia simu pasta ili kuomba watubu, lakini mara ghafla pasta akawa hapokei simu, na mara ghafla akawa anashangaa dada Malani anakuja tena. Malani anakuja kumwambia Oli, Oli, kuna namna mimi kama nakukubali wewe, mimi sina time kabisa na wanaume, lakini wewe Oli unajitia mlokole, kila kitu ambacho unafanya unaona kama ni dhambi, eti unapiga simu kwa pasta kutubu. Sasa unapiga simu kwa pasta kutubu nini? Yaani kunichakata mbususu, eti unaona kama umefanya dhambi. Haujafanya dhambi hapo. Sasa wewe sijui unakwama wapi? Yote mshikaji Oli akawa anakumbuka ile alivyokuwa anasali, jinsi ambavyo dada Malani waga anamlazimisha kweli. Siku ambayo inafuata basi mshikaji Oli yupo karibu pamoja na mama, anambembeleza tu mama. Na huku upande wa pili ni kwa dada Malani anamsimulia rafiki yake Muna kwamba ni kama anampenda kwelikweli huyu ndugu yako Oli.
Oli mimi nikiwa naye naweza kutulia kabisa, lakini Oli anajitia mlokole, mimi kila ninavyotaka nichakate yeye anasingizia sijui dhambi, yani simuelewi kabisa ndugu yako Oli. Sasa Muna nikwambie, hii leo nahitaji Oli aje kunichakata mbususu, lakini natumia mbinu, namwambia aje pale nyumbani anisaidie kuweka michoro vizuri ndani. Akija tu na hakikisha kwamba tunachakata mbususu mimi na yeye. Kweli bana, mshikaji Oli akawa anaitwa. Baada ya kuja tu kwa Malani, Malani akaona mimi nilikuwa na hamu, leo nimeshakupata, unanichakata kama kawaida. Kweli akawa anachakatana, unaambiwa. Sasa mshikaji Oli kwa ujinga wake, yeye anaona kama amefanya dhambi, akawa anakuja hapa kwa pasta anatubu. Pasta, huwezi kuamini kuna dada aliniita kwake nikamsaidia kupanga panga michoro, nikaa najikuta nimemchakata. Pasta akawa anasema, wewe kijana vipi? Wewe unakwama wapi? Kwa hiyo wewe unabishana na uumbaji wa Mwenyezi Mungu au Mungu amekuumba wewe una hamu ili ufanye, wewe unakuja kusema umefanya dhambi. Vijana kama nyinyi mna mchango mdogo sana katika taifa. Mtu anakupa mbususu, unaichakata, unaanza kusema umefanya dhambi. Ya dhambi iko wapi hapo? Dhambi iko wapi kijana? Jiongeze kuda deki zako. Yaani ingekuwa ni dhambi, Mungu asingekuumba akakuweka na hamu. Amekuweka hamu ili ufanye. Kwa hiyo ulichokifanya sio dhambi kabisa Oli, hamna haja ya kuogopa. Kweli bana, Oli akawa anaondoka anakuja kurejea nyumbani, lakini nyumbani kwa mamake na Oli hali yake ni mbaya kweli, na huwezi kuamini Oli anamweleza mama kila kitu ambacho kinatokea. Oli kile ambacho anakifanya pamoja na ule dada Malani. Sasa huko upande wa pili kwa dada Malani anakuja kumweleza udada Muna, unajua Muna, mimi kweli nilikuwa sijatulia, nilikuwa nanunua tu wanaume wananichakata mbususu, kila mmoja anafanya mambo yake, lakini mimi nampenda kweli huyu ndugu yako Oli, lakini Oli haeleweki kabisa. Kila tukifanya anaona kama tunafanya dhambi. Sasa dhambi gani? Mbona mimi simuelewi ndugu yako Oli? Yaani eti kunichakata mbususu anasema ni dhambi. Dhambi gani sasa? Dada Malani anaumia kweli kweli akiwa hapa ndani. Yaani ni kama anamisi kweli kweli mshikaji Oli, lakini Oli ndio hivyo, ni mshikaji fulani hivi, kufanya hivyo anaona kama dhambi. Na huku kwa Oli anakumbuka jinsi ambavyo alikuwa anaambiwa na mchungaji kufanya vile sio dhambi kabisa. Yeye ni mwanaume ana hisia pia, na ndio maana amewekewa hisia ili afanye. Kwa hiyo anajiongeza Oli, sio kila kitu lazima aende kwa mchungaji. Basi mshikaji Oli akawa anakumbuka yote, lakini hapa ndani mama yake na Oli anaumwa kweli kweli hapa ndani, maskini ya Mungu. Basi kuna huyu daktari alikuwa amekuja kumtizama mama yake na Oli, anampa pole tu, na mshikaji Oli anaendelea kumtizama mama hapa ndani. Sasa leo Oli akawa anapigiwa simu pamoja na dada Malani. Malani pamoja na Muna wanakuja kumtembelea mama yake na Oli, manake wamesikia mama anaumwa kweli bana. Sasa dada Malani akiwa hapa ndani akana shangaa anaitwa na mama yake na Oli. Malani baada ya kumsogelea mama yake na Oli akana kuja kuambiwa, Malani, embu msamee kijana wangu. Kijana wangu anafikiria kwamba eti kuenjoy na wewe, anafikiria kwamba ni dhambi. Kwa hiyo nakuomba dada Malani, msamee tu kijana wangu. Kijana wangu anakupenda lakini ni kama hajielewi. Kwa hiyo anafikiri kufanya hivyo ni dhambi. Malani, naomba tu msamee kijana wangu. Sasa mshikaji Oli asikii kabisa, akana jua labda mama anapiga stori nyingine tu na udada Malani. Kumbe mama anamwambia msamee kijana wangu. Kijana wangu ndio hivyo tena. Dada Malani baada ya kuambia hivi na mama yake na Oli, akana kuja kumwaga Oli. Oli, mimi natoka naondoka. Basi kweli bana Malani akawa anaondoka. Basi baadaye mshikaji Oli amebakia na mama hapa ndani, anaendelea kumbembeleza tu mama. Anamwambia mama kila kitu kitakuwa sawa, mama utapona kabisa. Mama akawa anamwambia mtoto wake Oli, Oli, kile ambacho bibi Malani anataka mfanye, wewe unaona kama ni kitu cha ajabu, ni sawa tu. Ina maana yule dada Malani anakupenda Oli. Kwa hiyo Oli, kila kitu ni sawa. Yule dada Malani anakupenda ujue, usijisikie vibaya kabisa. Oli akana muelewa mama. Siku zikaendelea kusonga mbele. Leo hii mchungaji akana mpigia simu Oli ili kujua hali ya mama yake na Oli inaendeleaje. Sasa Oli anakuja kumpa taarifa mama kwamba mchungaji anamuulizia mama anaendeleaje. Anapofika hapa ndani, anachokiona kwa mamake ilikuwa ni habari mbaya kweli kweli. Mama yake na Oli ameshapoteza maisha, maskini ya Mungu. Da, Oli akana jikuta anaumia, manake mama ndio alikuwa mshauri mkubwa kwa Oli. Mama alikuwa ndio kila kitu kwa Oli. Mama sasa hivi ameshapoteza maisha. Sasa huko upande wa pili kwa bibia Muna, naye pia analia kinoma, manake mama yake na Oli ilikuwa ni ndugu yake na Muna pia. Muna anaumia kinoma. Basi dada Malani akana mbembeleza tu Muna, na baadaye wakawa wanafunga safari kati ya Muna pamoja na Malani. Wanakuja wanambembeleza kwelikweli Oli, manake Oli ndio hivyo tena, ameshaondokewa na mama. Mshikaji Oli hayuko sawa kabisa, na mshauri mkubwa kwa Oli alikuwa ni mama yake na Oli. Ndio hivyo tena, mama hayupo. Oli anaumia kwelikweli, anasema nilikuwa namuomba Mwenyezi Mungu antunzie mamangu, lakini Mungu ni kama ajibu maombi yangu, ameshambeba mamangu ujue. Da, Oli akawa anaondoka hapa kwa dada Malani akiwa anaumia na akiwa na hasira kwelikweli. Yaani Oli anasema Mungu ni kama ajibu maombi yake. Siku zikaendelea kusonga mbele, Oli yuko peke yake kabisa, lakini mchungaji akawa anamfuata Oli, anakuja kumwambia Oli, kuna dada ambaye anakupenda, lakini anavyokuambia mburudike, wewe unahisi kama ni dhambi. Sio dhambi Oli. Kwa hiyo wacha nikwambie kitu kimoja, hakikisha kwamba unafurahia na udada, manake kila kitu ni sawa kabisa Oli. Hamna haja kuwa unaendelea kukaa peke yako tena na kuendelea kumkumbuka mama yako. Sawa Oli, eh? Hakikisha kwamba unapata furaha na unafurahia na watu wengine pia. Oli akawa anarejea hapa ndani, anawaza kweli, anakumbuka maneno ya mama. Mama aliwahi kumwambia Oli, Oli, yule msichana Malani anakupenda na kile ambacho mnakifanya kati yako na Malani sio dhambi kabisa. Kwa hiyo Oli, hata usiwe na hofu. Kweli bana, Oli Akawa anakumbuka na kana kuja kugundua alikuwa anaamini eti akiwa anaenjoy na dada Malani itakuwa ni dhambi labda, lakini kumbe hapana. Na huko upande wa pili kwa dada Malani akawa anamwambia Muna, Muna, nimejaribu kwelikweli kumweleza ndugu yako Oli kwamba mimi na yeye tunapaswa kuburudika, lakini Oli hanielewi kabisa. Sasa ndio hivyo, lakini rafiki yake Muna akawa anasema labda ni mazingira ambayo Oli amekulia, mazingira ya kilokole sana, amesoma shule ya seminari, ndio maana anafikiria kwamba kufanya hivyo ni dhambi labda, lakini usijali, kila kitu kitakuwa sawa. Sasa huko upande wa pili kwa Malani kuna huyu mshikaji ambaye alikuwa ananunuliwa na udada Malani anamchakata, leo akawa anakuja tena, labda anakuja kumshawishi Malani, Malani, naomba kuwa kwenye mahusiano na wewe, lakini dada Malani akawa anamtimua kabisa, anamfukuza, anamwambia ni hapa ndani usirudi tena, kiredio chako kimeisha chaji, unataka kuniimbia, kachaji huko na usirudi tena hapa ndani. Kwa hiyo mshikaji akawa anaondoka bana. Huko ni upande wa pili kwa Oli. Oli akiwa hapa ndani, Oli anakumbuka aliambiwa kitu kimoja na mamake kwamba hiki ambacho alikuwa anakifanya Oli alikuwa akosei kabisa. Oli alikuwa hivi kwa sababu amesoma kwenye shule ya seminari, kwa akawa anahisi ya kwamba labda kila ambacho anakifanya ni dhambi, lakini kumbe haikuwa dhambi kabisa. Oli akawa anakuja kujigundua kumbe alichokuwa anakiongea dada Malani haikuwa kosa kabisa. Hasa kweli Oli akawa anafunga safari, anakuja mpaka nyumbani kwa huyu dada Malani, na Oli akawa anamweleza huyu dada Malani, anamuomba msamaha kwelikweli, manake Oli anajiona alikuwa anazingua. Hii yote ni kwa sababu kijana ambaye amesoma kwenye shule ya dini, shule ya kilokole, shule ya seminari. Malani, samahani, mimi kwa hivi ni kwa sababu nimesoma kwenye shule ya seminari, kwa hiyo nikawa nahisi kila kitu ambacho anafanya ilikuwa ni dhambi labda. Ndio maana Malani ulivyokuwa unanitaka, kuna namna kama nilikuwa nakukwepa, nikawa nahisi kama tunafanya dhambi. Kwa hiyo naomba nisamehe kwelikweli dada Malani. Sasa hivi nimeshajua ukweli kwamba nakupenda na mimi na wewe tunapaswa kuburudika. Basi mshikaji Oli akawa anakuja kumweleza kila kitu Malani na anaomba asamehewe. Yote Oli yuko hivi ni kutokana amekuwa kwenye shule ya seminari, amekulia kwenye mazingira ya dini, kwa hiyo akawa anahisi kufanya vile ni dhambi labda, lakini huyu dada akawa anamwambia sio dhambi kabisa. Na ileo basi kati ya Oli pamoja na Malani wakawa wanasameana, na hawa wawili wanasema wataendelea kuwa kwenye mahusiano na buruda zitakuwa kama zote. Yani sasa hivi itakuwa ni furu kuchakatana mbususu na kupendana tu hapa mjengoni. Basi huwezi kuamini, kati ya Oli pamoja na Malani wakawa wanakumbatiana ile wanakula buruda tu. Yani kila kitu kilikuwa ni unyama mingi sana. Yani kila kitu kilikuwa ni buruda mingi sana, kutokea kwenye kusoma shule ya seminari na kukulia kwenye mazingira ya dini na kufikiri labda kuenjoy na bibi Malani ilikuwa ni dhambi, kumbe haikuwa dhambi kabisa. Kwa hiyo sasa hivi wanajikuta wanaburudika, wanapendana, buruda ni mingi sana.
Basi ile mara pap maandishi yakawa yanapita, halafu filamu likawa linaisha. Hebu niambie hapo chini kwenye comment mwenetu, vipi, filamu ilikuwa unyama ni mingi sana ama filamu haikuwa unyama mingi sana? Dondosha comment yako hapo chini niambie, filamu ilikuwa ni vibe mingi sana au filamu haikuwa ni vibe mingi sana? Na tukutane siku ya kesho kwenye next recap, na unyama utakuwa ni mingi sana, usikose mwenetu.
Roboti, movie zako ni hatari, kila mtu anazikubali. Unasimulia kwa utulivu, lakini ndani ni mzuka hatari. Maunyama fulani nachanganya na kachumbali, ukishazama humo vinega, bora ukae mbali. Huu ni moto ni